Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalam man la nabiyyi ba'da wa man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, nipende kuchukua fursa hii kukukumbusha wewe pamoja na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kwamba tunaishi katika kipindi cha zama za mwisho, kipindi ambacho ni cha hatari tangu kuumbwa kwa kukumbwa au historia, tangu kuanza kwa historia ya maisha ya mwanadamu katika hii ardhi. Ni kipindi ambacho ni kipindi cha fitna za Masihi Dajjal, fitna nzito kuliko fitna zote. Labda ninapotamka neno fitna, huenda wewe ndugu yangu ambaye tupo kule Maweso usielewe nini maana ya fitna. Maana yake mtihani, mitihani mizito kuliko mitihani yote tangu kutoka kwa mitihani. Watu walikumbwa na mitihani ya Firauni, watu walikumbwa na mitihani kadha wa kadha huko nyuma, lakini huu mtihani wa Dajjal ni mtihani mkubwa kuliko hiyo, na watu ambao watakutana na hiyo mitihani ni mimi na wewe, watu ambao tupo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu ambao tupo katika wakati wa mwisho huu, zama hizi za mwisho, ndio walengwa ambao tunalengwa kukutana na huu mtihani. Ndugu zangu, jana ama juzi hapa niliuliza swali kwenye peji yangu moja, nikauliza swala la Waislamu tunajua nini maana ya jamaa, na tushai kujiuliza kwa nini walioamrishwa kwenda kuswali hiyo jamaa msikitini ni wanamume na sio wanawake. Kwa nini wanawake wameachwa? Mashaallah, majibu yalikuwa ni mengi, majibu yalikuwa ni mengi, kila mmoja alikuwa na jibu lake, kila mmoja alijibu kwa kadri ambavyo kapewa fahamu. Inshallah tutazungumzia mbeleni sisi pia ufahamu wetu uko. Ndugu zangu, kipindi ambacho tupo yako matukio mengi yanaendelea kutokea, na matukio ni hatari na huwezi kuyasikia kizungumzwa katika mimbari. Masihi Dajjal kashafunguliwa, huwezi kusikia katika misikiti wakisema hivyo kwamba Dajjal kafunguliwa. Yajuj wa Majuj washafunguliwa, lakini huwezi kusikia katika misikiti yetu leo ikifundisha habari za Yajuj wa Majuj na kufunguliwa kwao. Utasikia shekhe mkubwa kabisa anasimama, kavaa kofia, kavaa kilemba, anakwambia Masihi Dajjal ni lidudu fulani hivi, ni lizombi, likitoka litakuja hapa, yani litakuwa likitoka litakujia tu hapo, litakufufulia mzazi wako aliyekufa. Likitoka litakuja hapo, litakukata kipande, afu litakuunganisha tena. Utasikia Yajuj wa Majuj ni madudu fulani yapo huko milimani yamefungwa, yakitoka akija hapa yatakuwa anakula magorofa kama vile ambavyo unakula nanili malamba asali. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu, mbona tunakuwa sio watu wa kutafakari mambo? Tumekuwa ni watu wa kwenda kibubusa tu kama vile nyumbu. Yaani tunapokea kitu hatukifanyii utafiti, tunakiendeendea tu, tunakiendeendea tu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Baqara ameeleza, alikuwa anawaelezea Waislamu, atakapokujieni fasiki, fasiki atakapokuja na habari ichunguzeni, msije mkaidharau mkaipuuza, kumbe kuna vitu mle ndani vinge kusaidieni mkaja kujutia baadaye. Kwa ikija habari yoyote ichunguzeni. Kwa wale ambao tunaisoma Qur'ani kama mwongozo, maanake hii aya inatupa mwanya kwamba tunapopata habari yoyote tuichunguze, tusiwe wa kwanza kuipinga, tuichunguze, tuifanyie uchunguzi kwanza, tusikimbilie kimbilie kuipinga au kuiacha.
Huenda ilikuwa ina ujumbe muhimu sana kwetu. Sasa leo Waislamu wamegeuka, leo wengi sana wa Waislamu muda wa kutumia ufahamu wao, akili zao kutafakari aya za Allah na mtume wake, huo muda hawana. Huo muda wamewachia mashehe wao. Kwa akisikia shekhe wake amesema kitu hichi mtume alielekeza hivi ni hivi, yeye hana haja tena kutumia akili yake kutafakari. Shekhe wake ashamtafakaria, kwa yeye anachukua cha shekhe wake anapita nacho. Akili yake yeye anaitumia TikTok na kwingineko kwa wanawake. Ndugu yangu, utaulizwa juu ya neema ya ufahamu wako ambao Allah amekupa. Huo ufahamu wa kufahamu mambo na kadhalika, huo ufahamu umepewa kama riziki na Allah. Huo ufahamu ni wako wewe. Sasa usipotumia katika njia yake utaulizwa siku ya Kiyama. Ulitumia vipi riziki ya huo ufahamu? Ulitumia vipi riziki ya huo ufahamu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwingine akasema hauruhusiwi kutumia ufahamu wako katika mambo ya dini. Sasa nikajiuliza, huu ufahamu wangu mimi nitautumia wapi? Ukisoma Qur'ani lazima utumie ufahamu ili uelewe. Tukumbuke njia pekee zilizobakia za watu kuwasiliana na Mola wao ni njia mbili. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya kwenda kwenye ukiwa katika swala. Unapata uhuru wa kuongea na Mola wako. Unaongea naye hivi kama una imani, na huwezi kuongea naye kama una imani. Njia ya pili ni kwenye vitabu vyake. Wakati tunasoma Qur'ani tunaongea na Allah. Tunaongea na Allah kwa mtu ambaye ana imani. Tunaongea na Allah katika kusoma Qur'ani. Kwa lazima pale akili itulie, sio akili ya shekhe wako. Akili yako wewe itulie vizuri, ujiweke katika hali ya kwamba hapa naongea na Mola wangu. Sasa katika maongezi Allah anakuingizia vitu ambavyo ulikuwa hujui. Kuna ufahamu atakuingizia kupitia kusoma kwako ile Qur'ani, kwa sababu si mnaongea, kwa atakupa ufahamu kwamba hii maana yake ni hii hapa kwa kipindi chako ulichoko. Hii nilikuwa nakusudia hichi, hii nilikuwa nakusudia hichi. Hawawezi kufanya haya isipokuwa waja ambao wana imani. Kwa maana kwenye Uislamu kuna Muislamu na kuna muumini. Muumini ni yule ambaye ana imani, Muislamu ni yule ambaye katamka shahada. Sasa ndugu zangu, leo tunaenda kibubusa, tunashindwa kutumia fikra zetu. Mwingine akasema uruhusiwi kutumia kabisa akili yako katika dini. Nikamwambiaje? Sawa, njoo hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kipindi hichi cha zama za mwisho, mtoto atamzaa mzazi wake, mtoto atamzaa mzazi wake. Hili jambo ndugu zangu sio tu kidini yetu, hata kwa wao wapagani wenyewe, kisayansi ya kipagani haliwezekani, haitowezekana mpaka kiyama mtoto aje kumzaa mzazi wake, haitowezekana kimazingira yetu tunayojua sisi, haitowezekana. Allah mwenyewe tabaraka wa taala hajawahi kufanya mambo kama hayo. Anaweza, lakini hajawahi kuyafanya. Mtoto aje amzae mzazi wake, hicho kitu hakiwezekani shekhe. Sasa bila kutumia akili hapa, unafikiri tutaielewaje hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila kutumia ufahamu ambao Allah katujalia, tutaelewaje hapa? Lazima ukipokea kitu ukisikilize. Ukienda kichwa kichwa, maana yake hapo ukiulizwa maswali utakuwa na majibu. Sasa Mtume kasasema ndio, lakini ufahamu ukoje? Ndio kasema Mtume ndio, lakini kuna namna alikuwa anatufahamisha. Tukumbuke ndugu zangu, watu waliokuwa wakizungumza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi hicho, aliokuwa akiwatumia kama ubao wa kutufikishia sisi huo ujumbe, walikuwa ni watu ambao ni ma IQ wakubwa sana, wanaofahamu mkubwa mno, maswahaba. Tusijilinganishe na maswahaba katika kufahamu. Sisi leo ndugu zangu, akili zetu zishachezewa. Mtoto kuanzia mdogo tu anaanza kupigwa masindano, manini manini, mavyakula tunayokula ya sumu, manini, akili zimesha chezewa. Tunahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala ili tuweze kuendelea kuelewa mambo vizuri. Nje ya hapo hakuna. Sasa maswahaba walivyoelewa, na wewe unavyoelewa tofauti. Mtume anaongea na masahaba, masahaba wanaelewa mtoto atamzaa mzazi wake, masahaba wakaelewa, wameelewa nini maana yake. Lakini wewe leo unakuja kichwa kichwa kama punda, unachukua kiugusa tu ya maneno na ehe, atamzaa. Sheikh, utasubiria mpaka kiyama wewe, hata Allah akakuacha wewe ukawa mwisho kuondoka duniani, hutoweza kushuhudia hicho kitu, hakiwezekani. Fahamu ya hii ni kwamba aliposema mtoto atamzaa mzazi wake ni kwamba kipindi hichi cha zama za mwisho, kipindi hichi cha wakati wa mwisho, watoto watakuwa na nguvu. Mtoto atakuja kuwa na nguvu kuliko mzazi wake. Mtoto atakuja kumuendesha mzazi wake. Tunashuhudia leo mabinti wengi tu wa Kiislamu wako mjini huko wanavaa nguo za uchi, wanavaa nguo hata hazieleweki, wako hovyo. Vijana wa kiume wapo huko wanakula bangi, mademu usiseme, anaambiwa na mzazi wake mpaka mzazi wake analia, mwanangu acha hivyo vitu, mwanangu napenda usome dini, mwanangu napenda ushike dini, mwanangu acha hivyo vitu, achana navyo. Usikia wewe maza vipi bwana, wewe mzee vipi bwana, wewe niache bwana, mimi na maisha yangu, wewe niache bwana. Mtoto kwa kuwa ana pesa, ana kazi inamuingizia kipato, basi kwa kuwa wazazi wake hawana pesa, wazazi wake hasikilizi kauli zao, yeye ndo anawaendesha tu. Binti unapata pesa za mwanaume ambaye hajakuoa, unazini, lakini wewe unawapelekea wazazi wako. Wazazi wako saa nyingine wanakuambia jamani, acha hicho kitu, au wengine leo hata kuongea acha hicho kitu hawaongei, isipokuwa wenyewe mwanawe, mtoto wao anachokifanya kama ni sahihi au sio sahihi wenyewe kwao. Mtoto anafanya zinaa, anawaletea pesa nyumbani wenyewe. Mtoto anacheza kamari, analetea pesa nyumbani wenyewe. Yaani wenyewe ni yes yes. Hii ndio maana halisi ya mtoto atakuja kumzaa mzazi wake. Kwa ndugu zangu, Dajjal ndiyo mastermind kwa sasa katika ulimwengu. Anayesema Dajjal na Yajuj wa Majuj hawajafunguliwa, mimi niko tayari kulipia hata gharama zetu wenyewe tukutanishwe nao debate. Sisi hoja yetu ni kwamba Dajjal na Yajuj wa Majuj washafunguliwa. Anayepinga hajafunguliwa tufanye naye debate, mdahalo. Mimi na timu yangu na wewe na timu yako, tutakutana tufanye mjadala, na huo mjadala utakuwa live, utarushwa live kabisa, Waislamu waweze kufaidika kupitia huo mjadala. Tuko tayari. Hatuwezi kuwa tayari kuona watu wanaowalaza Waislamu kifikra, waendelee Waislamu waendelee kulala wasijue nini uhalisia wa mazingira yao kwa kipindi ambacho wapo. Hatuwezi kukalia kimya hicho kitu. Kwa wewe ambaye unapinga, acha kupinga kwenye comment, sema tunawahitaji tufanye na nyinyi mjadala, tutakuja kwa ajili yenu ili Waislamu wapate kunufaika. Kwa ndugu zangu katika imani, swala ya jamaa ndugu zangu, lengo lake kubwa, jamaa manake ni umoja. Lengo kubwa na waliokuwa wakifanya maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamaa, jamaa ilikuwa inawakutanisha, walikuwa wakifahamiana cha kwanza, wakijenga umoja, upendo katika hiyo jamaa, inasaidia kuwaunganisha Waislamu, inajenga umoja katika Waislamu. Lakini pia walipokuwa wanaenda msikitini wanamume tu na sio wanawake, walipokuwa wakikutana walikuwa wakijadiliana masuala mengi yanayohusiana na Uislamu kwa ujumla. Uislamu wetu umefika wapi? Nini kinaendelea huko mijini? Hali yetu ya kiusalama kwenye Uislamu ikoje? Kwenye elimu, kwenye vitu mbalimbali, wanajadiliana. Na kwa kuwa kipindi hicho palikuwa pana vita vinapiganwa bado, Waislamu walikuwa wakikutana wanajadiliana juu ya nguvu ya Uislamu kijeshi, kimikakati. Kipindi hichi hapa sisi hatuna vita tunapigana. Sisi hichi kipindi jihadi kubwa tulionayo ni jihadi nafsi. Mtu akisikia jihadi nafsi anafikiri ni kitu kadogo sana. Ni jihadi kubwa na ya kwanza ambayo maswahaba walianza kuipigana. Mtume alianza kuwafundisha maswahaba wapigane nayo kwanza. Kwa kipindi cha miaka 13 pale Maka, Mtume anawafundisha maswahaba jihadi nafsi, waweze kuiva kwanza, kuzishinda nafsi zao. Tukumbuke ndani ya nafsi zetu kuna kiumbe anaitwa Karini.
ambaye ni mwakilishi wa sheitani. Kwa hivyo lazima umshinde huyu kwanza katika nafsi yako, kisha ndio utakuwa umesalimika. Sasa maswahaba walikuwa wanafundishwa jihadi nafsi, wakafanikiwa kuweza kuishinda, wakaingia katika jihadi ya vita, na mwisho wa siku pia waliishinda na yenyewe. Kwa ndugu zangu, jamaa ilikuwa inakutanisha Waislamu, ilikuwa inajilenga kujadiliana kwa Waislamu, kujenga umoja, kujenga nguvu, kujua hali ya Waislamu mtaani, kiafya, kimazingira, kiuchumi, kinini kinini. Ilikuwa ni siku ya kuweza ilikuwa ni wakati wa kuweza kujadiliana, na Ijumaa ndio ilikuwa ndio mwisho sasa. Ripoti kamili inakuja, Waislamu gani wana hivi, wana shida, matatizo, wana nini. Ilikuwa ni Ijumaa sasa, wanakutanishwa, wanasaidiwa. Lakini ndugu zangu, kipindi ambacho mimi na wewe leo tupo, haya mambo ya jamaa haya wewe unavyoona huko mtaani kwako yanafanyika. Sisi leo tunaenda jamaa ya kwenda kukutanisha vidole, swafu zinajaa, tunakutanisha vidole, lakini kila mmoja ndani ya roho yake ana chuki, ana hali fulani ya chuki katika roho yake. Anaweza kaingia mtu msikitini, hiyo jamaa hiyo, asimsalimie mwenzake aliyekuwa akiswali naye mpaka anaondoka, na bila shida yoyote, asikii changamoto yoyote. Tunajenga umoja hapo Sheikh? Hatuwezi kujenga umoja katika njia kama hii. Leo jamaa inakutanisha pale, watu wanaswali, wanakurupuka kururu yule kaondoka. Hakuna kilichofanyika katika mijadala. Uislamu hauzungumzwi, umefika wapi, umeenda wapi, hamna hicho kitu. Ndugu zangu, aliyefanya haya yote ni nani? Masihi Dajjal. Tukumbuke Dajjal atakapojitokeza itakuwa ni too late. Siku ambayo Dajjal atajitokeza itakuwa ni too late, hakuna cha msamaria tena. Kipindi pekee ambacho tuna nafasi ya kuweza kupigana na Dajjal ni hichi hapa, ambacho ni kipindi cha fitna zake. Tufahamu hicho kitu. Kabla ya Dajjal kuonekana, zitakazotangulia ni fitna zake, kisha yeye ndo atakuja. Atakapokuja yeye Dajjal hapata kuwa tena na muda. Ndio maana tunaambiwa atakapokuja yeye tuna mfumo wa jua wa kufungwa kwa milango ya tauba utawadia pia na wenyewe. Kwa patakuwa hakuna tena cha ziada. Wakati wote huo wa Dajjal miaka mingapi hiyo? 7 mpaka anakuja Masihi bin Maryam alayhi salam. Itakuwa ni vita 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 vita, hamna kupoa, hamna kutulia tena. Kwa kipindi pekee ambacho tunacho ni saizi ambapo fitna zake zinaenezwa na hawa majeshi yake hawa Yaajuj wa Maajuj, ndio wanaoeneza fitna zake. Kwa ndugu zangu, tunapoeleza haya mambo, kwa wewe ambaye umejaliwa kufahamu, basi wafahamishe na wengine, wafikishie na wengine pia ujumbe waweze kufahamu. Sasa leo ndugu zangu, hii jamaa hatuiswali kama inavyotakiwa kuswali. Sisi tunailipua, tunailipua lipua. Hata Ijumaa leo hatuifanyii haki Ijumaa. Duniani kuna matukio yanaendelea. Kwa mfano pale Palestini kwa sasa, Waislamu wetu, ndugu zetu wa Kiislamu pale wanapigwa, wanauliwa. Kuna matatizo mengi sana katika mazingira yetu ambayo tuko nayo Tanzania tu hapa. Lakini Ijumaa inafika, khatibu anapanda anakwambia leo tutazungumzia haki za watoto. Mtoto ana haki kadha wa kadha, mtoto ana haki kadha wa kadha. Alafu mwisho wa siku anamalizia anakwambia sallu ala nabi, Waislamu sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio Ijumaa yetu ya leo. Ndugu zangu, Dajjal kafanikiwa kikubwa sana baada ya kuweza kuhakikisha ameipoteza elimu inayomfanya ambayo ndio msingi wa mwanadamu. Na elimu hii ndugu zangu, mimi nayoelezea hapa ni elimu ya imani. Hii ndio elimu ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuifundisha pale Maka, lakini leo hii elimu imepotezwa, haipo tena katika mazingira yetu ambayo tuko nayo. Ndio elimu muhimu na msingi kwa mwanadamu, ndio elimu ambayo ingekuwa sababu ya sisi kuwa na umoja, Ndio elimu ambayo ingekuwa sababu ya sisi kuweza kujitambua, ndio elimu ambayo ingekuwa sababu ya sisi kuweza kuwa active na kuwa tunaonyesha mambo yanayoendelea duniani kwa wepesi na Allah tabaraka wa taala. Lakini leo hii elimu hakuna. Ndio maana leo hata mawaidha mengi misikitini ni ya kutishatisha tu, kumtishia Muislamu, kumtishia mtu basi. Utasikia kifika kipindi cha kutoa sadaka, unajua hiyo pesa sio yako, hiyo pesa hiyo mfukoni sio yako, aliyekupa ni Allah, akitaka Allah anaichukua. Tena wewe banie banie tu. Unaweza ukatoka hapo unafika nyumbani mtoto wako ameumwa, unakwenda kuitoa yote. Hasa kama sio kutishana hapo ni nini shehe? Sikutishiwe hapo shehe wangu, utoe hela tu. Leo sadaka zinaomba kwa kumtishia mtu. Sasa kikifika kipindi cha sadaka sasa, au siku hiyo kama msikiti umeplani kutaka kuchukua sadaka kwa Waislamu, zinawekwa mada za mauti, mada za jahannam ndio zinawekwa ili Waislamu watoe sadaka. Zamani maswahaba walikuwa wanapigana wenyewe kung'ang'ania. Kikapu kiko wapi? Sehemu chombo kiko wapi? Tuweke sadaka hii hapa hii. Anapigana kuna kutoa sadaka mwenyewe, kwa sababu elimu ya imani ilikuwa ishaingia ndani ya roho yake. Anamjua Allah vyema. Ilikuwa haina lazima kwenda kumfuata mtu akatoe sadaka. Msimu wa mazao umewadia, Muislamu amevuna mazao yake, hana haja kumtafuta shekhe aje ampe. Yeye mwenyewe mbio mbio msikitini kwenda kupeleka mazao, au kwenye Baitul Mal anaenda kupeleka mazao, anakwenda kupeleka zaka yake. Lakini leo hii elimu haipo. Ndio maana kuna mambo mengi yanaendelea na Waislamu wengi hatuna habari nayo. Ndugu zangu, kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea kutokea kwa sasa. Haya ni machache katika ambayo nimeyagusia leo. Tumetumia dakika nyingi, dakika 20 ya. Lakini inshallah nitamalizia kwa sababu najua wapo ambao wanapenda kufahamu kile ambacho saizi kinaendelea pale Gaza kwa sasa. Hawa Yajuji wa Majuji tayari washafanikiwa kuchukua lile eneo la Gaza. Kilichobakia pale saizi ni kuweza kukamilisha taratibu zao za kuweza kusajili lile eneo, na wale raia wameambiwa wataendelea kukaa pale, lakini mazingira atakayokuwa akiishi pale saizi haitakuwa tena Gaza ya Palestina, itakuwa ni Gaza ya Israel. Kwa rasmi lile eneo lishachukuliwa pale, watu watakaa, lakini watakuwa wanakaa ndani ya Israel. Wale ambao ndugu zetu wanaona, kuna ndugu zetu ambao hawaelewi, wale tutawaambia kwamba hichi kitu kishaandikwa tayari, lazima wajamaa watashinda. Lakini baada ya kushinda kwao, na sisi tutakuja kushinda baadaye tukiwa tusharejea katika umoja, na huo umoja utarejea kipindi ambacho Imamu al-Mahdi atakuwa yupo. Kwa na sisi tutaingia vitani, tutashinda vile vita, tutaikomboa Masjidul Aqsa. Tutarejea vitani mwishoni kabisa. Lakini kwa sasa lazima washinde waweze kutengeneza taifa lao pale wanaliita Greater Israel. Kwa ndugu zangu, hayo ndio machache. Na kingine ni kwamba Waislamu walioko pale, kitu ambacho wanapaswa kufanya kwa sasa ni kuweza kuondoka katika lile eneo, waweze kujiondoa katika lile eneo. Lakini hata kama ambao wanapigana na wanakufa pale pia hakuna ubaya, kwa sababu wanapigania mali yao, hawapiganii dini, isipokuwa wanapigania mali yao, wanapigania ardhi yao. Na Muislamu kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anapopigania mali yake isidhulumike, isidhulumiwe na akafa katika kupigania mali yake, amekufa shahidi. Kwa ndugu zetu walioko pale, wanachokipigania ni katika jihadi ambayo wanaifanya, kupigania mali yao wasidhulumiwe, ardhi yao isidhulumiwe. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mashetani hawa wamewatuzidi nguvu, wamechukua ile eneo na watachukua na lililobakia pale la West Bank, na mwisho wa siku watakamilisha lengo lao la kutengeneza Greater Israel. Lakini hivi vita ndugu zangu havitopoa mpaka anakuja Dajjal, havitoweza kupoa, na vitaendelea na vitaendelea mpaka anakuja Masihi bin Maryam alayhi salam. Hapatoweza kuwa na amani tangu vimeanza vita vinavyoendelea pale. Kwa ndugu zangu, haya ni leo ni haya tu katika kipindi chetu cha mambo ya zama za mwisho. Tumezungumza masuala mengi, inshallah katika kipindi kijacho tubakisha akiba, Tutaendelea pia kuzungumza mengineyo zaidi na zaidi. Nikukaribisha katika comment, unaweza uka comment mambo maswali yako, ukaweza maswali yako pia. Inshallah, nikutakia kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.